Safirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndio, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ikiwa ni Februari 20 ya mwaka 2020, ni stori tena kutokea mahakamani ambapo wadhamini wa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu wamewasilisha maombi katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ya kutaka Lissu akamatwe kwa sababu wao wameshindwa. Hayo yamebainishwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon, ambapo amedai kuwa maombi ya wadhamini wa Lissu yamewasilishwa mahakamani hapo. Amedai kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na wanaomba maelekezo yaliyotolewa awali na mahakama hiyo kuhusu mshtakiwa wa nne ambaye ni Tundu Lissu yaendelee kama kawaida. Pia amedai kuwa kuna maombi yaliyowasilishwa na wadhamini wa Lissu wakiomba mahakama hiyo itoe amri ya kukamatwa kwa mshtakiwa Tundu Lissu ili wao wapate nafasi ya kujitoa. Katika nukuu yao, mmoja wa wadhamini ameieleza mahakama hiyo kuwa tumeshindwa kumpata kwa nguvu zetu, tunaomba mahakama iingilie kati. Kutokana na hatua hiyo, wakili Wankyo aliomba mahakama hiyo iahirishe kesi hiyo hadi siku nyingine. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 21 mwaka huu 2020 kuangalia sheria inasemaje juu ya maombi hayo ya wadhamini wa Lissu ya kwamba ya kutaka Lissu akamatwe. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Simon Mkina, Jabir Idris na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehboob, ambapo kwa pamoja anakabiliwa na mashtaka ya uchochezi. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota nguvu, ripota mtembezi, Mikandaba.